Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Tuchukue kidogo tu kama dakika 5 tuweze kujua kilichozungumzwa kwenye hutuba. Hutuba ya leo imetolewa na shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal na imetolewa kwa lugha ya Kiarabu. Lakini shekhe anasema Uislamu ndiyo dini ya manabii wote. Hiki ndio kichwa cha habari cha hutuba. Uislamu ndiyo dini ya manabii wote. Lakini akasema Uislamu sio kujiita mimi Muislamu au kujinasibisha na Uislamu au kujifaharisha na Uislamu. Uislamu unataka matendo. Uislamu unataka matendo. Shekhe anasema ni dini ambayo Omar anasema tukitafuta utukufu nje ya Uislamu Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Kwa hiyo Muislamu ni mtukufu. Muislamu anatembea kifua mbele kwa dini yake. Shekhe amenukuu baadhi ya manabii tu ambao Allah Tabaraka wa Taala ameleta mazungumzo yao katika Qur'an. Baadhi ya manabii kama Nabii Nuh, Nabii Ibrahim, Nabii Yaqub, Nabii Ishaq na manabii wengine Yusuf na Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote zimekuja nukuu kwamba wao ni Waislamu. Kuanzia nabii mtume wa kwanza Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, alipoambiwa aslim, akasema aslamtu lirabbil alamin, kwamba kuwa Muislamu, akasema nimekuwa Muislamu kwa ajili ya Allah Mola wa ulimwengu. Kisha akaja kwa Nabiullahi Ibrahim akasema huwa alladhi sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha. Nabii Ibrahim ndo amekuiteni nyinyi Waislamu kabla ya hapo. Umma huu Nabii Ibrahim amewaita Waislamu kabla ya hapa. Waman yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu, mtu yoyote atakayekwenda kinyume na mila ya Ibrahim, huyo ameitia nafsi yake upumbavu. Ameitia nafsi yake kwenye upumbavu, kwa sababu mtu atakayechagua Uislamu ukawa si dini yake, basi huyo ajue amejitafutia ujinga wa nafsi yake. Wakati Nabiullahi Ibrahim anaendelea na dawa yake, yeye na mwanawe Ismail, Nabiullahi Ibrahim anaomba Mwenyezi Mungu, anamuomba dua asimfishe isipokuwa ili hali yeye ni Muislamu. Shekhe anasema Nabiullahi Yusuf alayhi salam, wakati amepewa ufalme, kawa waziri katika serikali ya Misri, anamwambia Mwenyezi Mungu, haya madaraka yote umenipa, tawafani musliman wa alhikni biswalihin, usinifishe isipokuwa mimi ni Muislamu na unikutanishe na watu wema. Huyu Nabiullahi Yusuf. Shekhe anasema Nabiullahi Suleiman wakati amempelekea barua Balkis, mfalme wa kike aliyokuwa anamiliki kule Yemen, kamwambia katika maelezo aliyomwandikia, akamwambia waatuni muslimin, njooni kwangu ili hali nyinyi ni Waislamu. Mkifika hapa Palestina muwe tayari mmeshakuwa Waislamu, kuonyesha kwamba dini yake ilikuwa ni Uislamu. Wakati Balkisi amekuja sasa, kaja kwa Suleimani, kaitwa, anataka kuingia katika jengo la kifalme la Suleimani, anakanyaga mlangoni pale, mwanamke yule akanyanyua nguo zake kutoka miguuni kwake, hasabat uluja, alifikiri ni mkondo wa maji unapita kwenye lango la falme la Nabiullahi Suleiman. Akamwambia innaha qawarir, hizo ni marumaru tu mama, sio maji hayo, usipandishe nguo zako. Leo tuna marumaru za Kichina hizi marumaru, angalia marumaru hizo Mtu anafikiria maji, mtu ananyanyua nguo yake asije akaroa. Hizo ndio zilikuwa marumaru bwana. Marumaru za leo za Kichina ukizipiga deki miezi miwili zishapauka. Mama huyu anasemaje? Aslamtu maa Suleiman. Kwa maajabu niliyoona hapa, nimekuwa Muislamu pamoja na Suleiman. Balkis alikuwa mfalme. Sheikh anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelezea Nabii Isa akiwaambia Mayahudi kwamba ana aula bi Isa, mimi ni mbora kabisa katika kumtambua Nabii Isa kuliko nyinyi Mayahudi, kwa sababu sisi mitume tunatoka kwa baba mmoja, mama zetu tu ndio tofauti. Yaani tauhidi ni moja tu, sheria tu, kila mtu atapewa sheria yake, lakini sisi dini yetu ni moja ya Uislamu. Sasa Allah anasemaje? Falamma ahasa Isa minhumul kufra, Nabii Isa alipoona kwamba katika wafuasi wake ananusa shombo na harufu ya ukafiri, qala man ansari ila Allah, Nabii Isa akageuka akauliza, nani ansari wangu kwa Mwenyezi Mungu? Nani swahaba wangu? Qalu nahnu ansarullah washhadu bi anna muslimin, sisi ndio maswahaba zako na shuhudia wazi kwamba sisi ni Waislamu. Huyu Nabiullahi Isa ambaye Wakristo wanaona kwamba ni Mkristo, lakini kwa hakika yeye ni Muislamu. Kisha shekhe akasema hata majini waliosilimu dini yao ni Uislamu. Allah tabaraka wa taala anasema minna alqasitun wa minna almuslimun faman aslama faulaika taharrau rashada. Majini wanakiri kwamba sisi wapo ambao sio Waislamu na miongoni mwetu wapo Waislamu. Atakayekuwa amejichagulia Uislamu, huyo amejichagulia njia yenye uongofu. Lakini sisi Waislamu kwa ujumla, Allah tabaraka wa taala anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Leo nimeikamilisha dini yenu na nimetimiza neema zangu kwenu na nimekuchagulieni kwamba Uislamu ndio uwe Uislamu ndio uwe dini yenu. Sasa Muislamu atembee kifua mbele kwamba ana dini ya manabii, sio dini ya kubabaisha wala sio dini ya kubumbabumba. Ni dini ambayo ameishusha Allah tabaraka wa taala na ameridhia iwe dini ya Waislamu. Kwa hiyo sisi Waislamu tukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kumfuata, tumechagua njia iliyokuwa nzuri na njia iliyokuwa bora, na Mwenyezi Mungu asitufishe isipokuwa Waislamu. Hii ndio ilikuwa hutuba kwa ufupi ya shekhe leo. Mwenyezi Mungu atubakishe katika Uislamu na atufanye tuutimize Uislamu, tusiwe Waislamu wa majina na kujigamba, lakini tuwe Waislamu wa ibada na vitendo. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.